Kijana wa Kakamega, Kholera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA, elected 2027, Kholera Ward. Taingia kwa mada, Mr. Speaker. Nitaanza na mada ya Mama Kawira Mwangaza. Mr. Speaker, hata kama mimi sitoki Meru, but hawa ma MCA wa Meru wako na ujinga sana. Huyu mama amepelekwa kwa Senate mara mbili, Senate ikimwambia aende afanye kazi. Mr. Speaker, ni kama kati ya Munya na huyu mwingine Kiraitu Murungi ni kama walitongoza huyu mama akawakataa, na ndio wanamsukuma aende nyumbani. Katiba imeruhusu huyu mama akae kwa ofisi mpaka 2027. Kwa nini huyu mama wa Meru anapigwa vita kaunti zote? Tukienda Gladys Wanga amechaguliwa, Wavinya Ndeti amechaguliwa, Anne Waiguru amechaguliwa. Hatujaona vita kwa hizo akaunti. Huyu mama kwa nini anapigwa vita? Kaunti, nimesema kaunti. Bwana wewe hujui siasa kuliko mimi. Wewe ni mzee, enda nyumbani. Baba, sisi ni wajukuu wako, unabishana na sisi.
Anuru, endelea hapa.
Unabishana na wajukuu kwa nini? Be a reasonable bwana. Don't be a stupid. Mr. Speaker, kaunti zote ambazo zimechaguliwa na wamama, Meru ndio kaunti ya kwanza imepeleka huyu mama kwa Senate mara mbili, kesho ni mara ya tatu. Mimi nataka niambie maseneta wetu, saa hii sio wakati wa kuimpeach magavana, saa hii ni wakati wa kazi. Muda haiko, IEBC haiko. Kama kuna mtu anataka kiti ya Kawira Mwangaza, awe Kiraitu Murungi, awe huyo mwingine mwenye wametaja anaitwa nani, Munya, mungojee mpaka 2027, pe huyo mama nafasi. Amechaguliwa na chama independent, alienda kwa vyama zote zikamnyima tiketi, akachaguliwa na independent, na huyo mama akachaguliwa na wananchi. Ati kwa sababu huyu mama alitengeneza barabara moja akaweka jina ya bwana yake. Makosa iko wapi? Nani ana complain Jaramogi Oginga? Nani ana complain? Mbona huyu mama ndiye anasumbuliwa? Mimi nikiwa hapa Jacaranda nataka kuambia ma MCA wa huko Meru, nyinyi ni wajinga sana. Kwa nini mnapigana na mama? Na ma MCA wanaume wale wako na makende kama mimi, hata wana adabu. Kila saa huyu mama Kawira Mwangaza, kila saa Kawira Mwangaza, miezi mbili kiisha Kawira Mwangaza. Kwani mnataka huyu mama nyinyi wote au MCA mtafanyia wananchi kazi saa ngapi? Kama hamtaki Kawira Mwangaza, na Kawira Mwangaza alichaguliwa pamoja na nyinyi, wavunje hiyo assembly yote, mwende nyumbani, mrudi fresh election. Kama Kawira Mwangaza ni mbaya, hata nyinyi ni wabaya. Sisi hatutaki ujinga kwa huyo mama, na hatujaiongea hiyo maneno kwa hii bunge. Imefika wakati ya kuongea na huyo, tuambie huyo mama mumupee nafasi afanye kazi, na yule MCA hataki kufanya na kazi na huyo mama, pack and go home. Wacha mama afanye kazi. Mama amechaguliwa na wananchi na alishinda na kura mingi. Mr. Speaker, si jambo la kawaida usimame kama wewe mama independent na ushinde kura. Governor, hapa Kenya si rahisi, si rahisi. Hiyo ni kuonyesha wananchi walikuwa na interest na huyo mama. Wameconfuse huyu mama mpaka mama afanyi kazi. Atajua kwenda Senate ama atajua kufanya kazi. Nataka nionye ma MCA wale wameungana, Kiraitu Murungi na Munya, mwachane na huyo mama. Mumeoa, mumekuwa kwa government for long. Sijui ni nini mnatafuta kwa huyu mama. Wachaneni na huyu mama kabisa, ama nitawakujia. Hey. Mimi one on one nitaendea Kiraitu Murungi na Munya. Juzi mmetengeneza mbolea fake. Mbona mkiongelewa? Kama kuna mtu inafaa aende nyumbani ni yule aliunda mbolea fake. Alikuwa nani? Linturi. Huyu ako bado kwa ofisi. Lakini huyu mama mnamsumbua. Onyo kwa ma MCA, onyo kwa Kiraitu Murungi, onyo kwa Munya. Don't be a stupid Munya. Be a learned person. Tuelewe katiba yetu ya Kenya.
Imeruhusu huyu mama akae kwa ofisi mpaka 2027 wakati wanaitisha uchaguzi. So hapo, Mr. Speaker, I rest my case. Point number 2. Now this I'm speaking English. Point number 2, Mr. Speaker. Wamesema ya kwamba ati Raila Odinga ameingia, Ruto ameingia ODM ama Raila Odinga ndiye ameingia UDA. Mjue kwanza mnaongelea kuhusu nani? Mnajua ni nani mnaongelelea. Raila Odinga ni mtu mwingine tofauti. Wewe unaweza fikiria mambo yako na yeye ako na plani huko ndani. Saa hii unaona vita iko huko kwa UDA. Malala nyumbani. Gachagua pia anataka kwenda nyumbani. Unajua Raila Odinga wakati aliingia kwa Moi, Moi iliisha. Ilikuwa inaitwa KANU ama nini? KANU iliisha. Mnaweza fikiria Raila ameenda kwa UDA. Kumbe UDA ndio chama inaisha kabisa. Hiyo mahali Raila Odinga ameweka makucha. Raila Odinga ni chui. Inagwara ni anatoa ngozi yote kwa yote. UDA inaenda kulala salama. Mwingine anasema oh, ati upinzani haiko, ati oh, tumewekwa kwa ona wamama wale hawakufanya biashara wakiwa wasichana wanasumbua watu barabarani. Mr. Speaker, mwingine anasema ati oh, upinzani haiko, mara oh, upinzani imewekwa kwa mfuko. Mimi kama Nuru Okanga, unajua saa zingine ukiongea kwa hii media kuwa mtu uko na akili. Wacha tu kuongea tu unaongea tu unaropoka. Unafurahisha watu na hakuna kitu ya maana unaongea. Nonsense. None and void. Hizo takataka zote. Mimi kama Nuru Okanga nasemanga hapa kila siku. Mimi Mr. Speaker, jana juzi na jana ati niliongea kwa Kindiki, ati sasa watu wanasema oh, nimewekwa kwa mfuko na serikali. Sasa Kindiki ametoa 900,000 nikose kumpigia asante. Ati nikisema asante nimewekwa kwa you are stupid and you are not thinking.
Yes, Kizungu. Tell them.
900, Mr. Speaker, ningetoa wapi? 900 hiyo ni milioni. Imekosa 100,000 ingie milioni, ningetoa wapi? Nikose kuambia Kindiki kwanza. Sasa wacha niambie Kindiki, nataka kukusalimia one on one. Waone photo kwa mtandao. Mimi niliongea kwa sababu Kindiki alinisaidia. Mtoto wangu alikuwa Kenyatta, hata hii bunge alikuwa anapanga mchango, na Kindiki akakam out akatoa 900,000. Sikupewa kwa mfuko, mtoto ako kwa nyumba. Makosa yangu iko wapi? Hakuna mtu ameniweka kwa mfuko mimi. Na kama mahali kuna chakula mimi nitaenda nichukue na nikae upinzani. Yeah. Kwanza hapo upinzani ndio pesa iko. Wale acha wale wakinomosho wanasema wako kwa serikali, njaa itawauma. Hapa ndio mimi naongea, naitwa kuja, unataka aje? Niko na watu wangu wanataka chakula, shika hii peleka. Hapa upinzani, mimi niko upinzani. Mimi hakuna mtu atameniweka kwa mfuko. Kama Oscar Sudi ataniita anipatie 5M, nimkataze arudishe hiyo pesa, na nataka pesa. Na nataka kampeni kule Kholera Ward. Tachukua pesa. Na niambie Oscar Sudi, thank you very much, God bless you. Tuonane.
You are wise. Hapo.
Lazima tutumie akili bwana. Hata Raila Odinga is very richest in this Kenya. It is very richest. In this country. Very richest. Number one. Raila Odinga is very richest. Amefanya handshake mara ngapi? Mimi Nuru Okanga nikisalimia Kindiki, nisalimie Sudi, nisalimie Ruto, makosa yangu iko wapi? Makosa yangu iko wapi? Wewe fanya mambo yako ya siasa. Nikimalizia Mr. Speaker, thank you very much. So, mimi nasema hivi Mr. Speaker, mimi kuongea mambo ya Kindiki si kuongea kwa sababu amenipea pesa nikaweka kwa mfuko. Niliongea kwa sababu Kindiki alitoa mtoto wangu kwa hospitali. Na asante ni kitu ya maana. Shida haziishangi. Mimi siko kwa serikali. Hata mmoja alisema nitangaze ati niingie ama warudishe mtoto Kenyatta. Warudishe Kenyatta. Mimi niko upinzani. Yaani anatangaza.
So Mr. Speaker, nikimalizia kabisa, huyu jamaa huyu anaitwa huyu mwenye amewekwa wa polisi Douglas Kanja, mada mimi ndio nimeleta nikauliza, Douglas Kanja anaweza perform kama Koome? Mr. Speaker, ukiangalia maandamano ambayo imekuwa, nikimalizia,
Nuru, kulingana na wewe Koome ameperform.
ndio nilikuwa naleta kulingana na Koome amekuwa kwa uongozi na zile vitu Koome amefanyia Wakenya hazijakuwa mzuri. Ukumbuke ya kwamba Koome ndiye aliambia Raila Odinga, Raila Odinga anaenda mochari, anachukua watu anaweka kwa barabara ili waseme polisi wameua, na Koome ndiye alikuwa anasema shoot to kill. So mimi maoni yangu naona Douglas Kanja hata kama hajaapishwa hajafanya kazi, naona kwa maono yangu, kwa maono, na usiseme tena nimewekwa kwa mfuko, kwa sababu mjadala ikikuja kwa flow lazima tuongee venye iko. Douglas Kanja, maandamano ambayo imekuwa ya Gen Z ya mwisho, ile mbinu alitumia ni mzuri sana. Aliweka roadblock kila mahali na gari nakaguliwa. Mkipatikana wanaume 6 kwa gari, police station. Wanaume 10 police station. Kanja, Douglas Kanja, kulingana na pia nimesikia sijui alikuwa JSU ama alikuwa wapi. JSU, kulingana na sheria ya JSU amekuja hapa polisi. Ninaona polisi saa hii watafurahia. Saa hii polisi unajua wameongezwa pesa kidogo. Wanakula siku hizi ugali na omena. Saa hii walikuwa wanakula na sukuma. Saa hii wanakula ugali omena.
Kila siku alikuwa anakula sukuma.
Kila siku walikuwa wanakula ugali sukuma. Saa hii polisi wanakula ugali omena, alafu walikuwa wanachomewa chapati. Saa hii polisi wanakula ugali chapati mandondo ya 10. So venye Kanja ameingia pale, polisi watafurahia na wataongezwa kitu kidogo. Na mimi nataka niambie Mr. Ruto, umeongeza polisi pesa, lakini tena anakata yote. Mimi na propose polisi asikatwe pesa, hata polisi hafai kutoa taxi katika nchi yetu ya Kenya. Alafu Mr. Moshi amekosa kuelewa ya kwamba pesa ikiwa mingi kwa nchi inakosa value. Hatutaki pesa mingi Kenya. Mimi sijasoma lakini niko na akili. Pesa ikiwa mingi, Omoshi sasa ako na akili gani?
Kushinda Moshi.
Kama anasema pesa ikuwe mingi. Mr. Speaker, ukienda hapa Uganda, ukienda hapa tu Uganda, majirani wetu, pesa yao ni mingi mpaka haina value. Wanakimbianga huko wanakuja hapa Kenya. So mimi naambia Ruto, hata kama umepea Germany kutengeneza pesa, wasitengeneze pesa excess. Kama tuko kwa mfano tuko milioni 52, waunde milioni 42, ikuwe chini. Tusiwe milioni 52 na wanaunda pesa milioni 58, itakuwa imekosa value. Hatutaki pesa yetu ikose value, tunataka pesa yetu imaintain kukuwa na value. Ukienda nje hata unaheshimika, Mkenya ameingia na uko na pesa yako. Unaona, ukitoka kule nje ukikuja hapa Kenya na pesa unafanyia kitu ya maana. Hatutaki pesa yetu ikose value. Kwa hivyo mahali Moshi yako mahali popote, usiseme ya kwamba unahitaji pesa kwa wingi. Don't be a stupid, don't be a useless. Thank you very much.